Zaidi ya vile nionavyo, Bwana anaweza kutenda.
Uonavyo, anaweza kutenda.
Zaidi ya vile nionavyo, Bwana anaweza kutenda.
Imba zaidi ya yote amekufanyia, anaweza kutenda nionavyo.
Zaidi ya vile nionavyo, Bwana anaweza kutenda. Zaidi ya vile nionavyo, Bwana anaweza kutenda.
Sema zaidi ya yote nionavyo, anaweza kunitendea uonavyo.
Zaidi ya vile nionavyo, Bwana anaweza kutenda. Zaidi ya vile nionavyo, Bwana
Said, the devil is the one misleading you.
Ndiye ukosesha mwanadamu, alafu anawakwambia watu wakijua wewe ni basi.
Then he tells you, should people know this matter, it's done for you.
Na anajua Mungu alisema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
And he knows God said, one covering his sins will never prosper, but to so confess it and forsake it will get the mercy.
Yeye ndiye hukufanyisha hayo maovu, alafu anakupa aibu.
He is the one enslaving you in evil and gives you to be ashamed.
Sasa itakuweje watu wakijua?
How will it be once people know this?
Itakuweje watu wakijua?
How will it be once people know this?
Oh, sasa simama nitakuombea, lakini kadri unavyosikiza la Mungu
Okay. Now stand and pray for you. But according to how much you listen to the word of God,
utatengeneza. Kaambia hata ngoje kwanza, usiniombee kwanza, maana kulingana vile umezungumuza
you will amend. I told him, wait first. Don't even pray for me first. Because according to what you've said,
yako ambayo hata si ya kutafuta.
they are there, I don't need to seek. What is it?
Wacha nikwambie kwanza.
Let me tell you first.
Kamwelezea.
I told him,
Oh.
okay.
Kamwambia mimi hata hivi nilivyo hapa mimi sina amani na babangu.
I told him right now as I'm here, I don't have peace with my father.
Hata nikisikia sauti yake nasikia roho inawaka.
When I hear his voice, my heart is burning down.
Wa babako aliyekuzaa leo ukisikia sauti yake roho inawaka, wa
Your own father will be you. When you hear his voice, your heart is burning down.
kuonyesha ni adui kwako.
Showing this is an enemy to you.
Sina upendo na sina amani kweli.
I don't have the love to him. Until I never had peace.
Wa haleluya.
Okay. Hallelujah.
Basi akasema, kijana, umesema kweli.
So he said, young man, you've said the truth.
Sema kweli.
You've said the truth.
Ndio maana kifua hakina amani.
That's why no peace in your chest.
Ndio maana maisha yako hayana amani.
That's why nothing good in your life.
Ndoto zako si za amani.
Your dreams are so horrible.
Mimi nilikuwa nikiota ndoto za mashaka matupu matupu matupu,
I used to dream horribly.
za kuona kufa kutupu, kufa kufa kufa.
Horrifying dreams.
Ndoto zangu zilikuwa za kuona mauti.
My dreams were taking me to death.
Wewe ukiwa mtu wa chuki, utakayoyaona ni kifo, kifo.
When you're one of hatred, what you'll see next to is death every time.
Maana kinasema choo tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
Because the Bible says we come from death. We come from death to life because we love brethren.
Basi ndoto zangu ni za kifo kwenda tu.
So my dreams are horrified every time.
Mara nyingine naota niko kwa ile behewa katikati hapo.
At times I dream, I'm just there in the shed down there.
Sasa hii simiti yote ni mashimo ya vyoo, mashimo, mashimo, mashimo.
So the ground is full of pits.
Naona niko mahali watu walihama.
I feel I'm in a place where people vacated.
Nafanya kujikuta niko hapo katikati na watu walihama.
I find myself in the abandoned place.
Huku ni shimo tena, hiyo slabu imeoza.
There's a pit, but the slab is not stable enough.
Hapa nilipo napo wameoza hivi na ni shimo hivi.
Where I am too is not stable to stand on.
Sasa ukijaribu kuinua mkono mmoja, yani mguu mmoja ukanyage huku nako ni shimoni.
So when you try to raise, when you try to move, there's a pit again.
Na ukiinua mguu mmoja uzito unalemea hapa zaidi.
And when you lift one leg, you are sinking down.
Sasa naona sasa ni kuanguka shimoni huko.
I feel now I'm falling in a pit.
Haya, nikiamka tena najikuta niko kwa lingine tena, ni kifo hivyo.
Okay then. When I wake up again, I find myself in another case.
Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ni haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.